Maisha yetu. Neno nililochagua litupe moyo na nguvu ya kufanya kazi hii ni maneno ya Daudi akiandika katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 8 hadi ule mstari wa 10. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 mstari wa 8 hadi wa 10. Katika Kiswahili cha kisasa zaidi ninayasoma maneno hayo kwa nguvu zake yeye aliyetukusanya mahali hapa. Hivyo basi nawaagiza mbele ya Israeli yote na kusanyiko hili la Bwana, naye Mungu wetu akiwa anasikia, iweni na bidii kuzifuata amri za Bwana Mungu wenu ili mpate kumiliki nchi hii nzuri na kuachia wana wenu kuwa urithi wa milele. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie katika kujitoa kwa moyo wote na kwa nia ya kumkubali. Kwa maana Bwana huchunguza kila moyo na kujua kila kusudi la kila fikra. Ukimtafuta ataonekana kwako, bali kama ukimwacha yeye atakuacha wewe milele. Angalia basi, kwa maana Bwana amekuchagua wewe ili ujenge hekalu kuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukaifanye kazi hiyo. Amen. Mungu wa mbinguni, wewe ndio umetuchagua sisi tuifanye kazi hii ya kukujengea hekalu mahali hapa ambapo watu wako wanakuabudu na kukusifu katika mtaa huu wa Sinai.
Tuwe hodari ukaitende kazi hiyo. Tujalie kila mmoja kufanya kwa kadri ya baraka ambazo anazipata kutoka kwako, lakini tupe moyo wa kujitoa, kwa sababu wewe unaichunguza nia na fikra iliyomo ndani ya moyo. Unapoona tumefanya kwa moyo wa kujitoa, wewe unakubali na kutubariki. Lakini tunapoacha kutoa kwa moyo wa kujitoa, wewe unatunyima vile ambavyo umetuahidia. Basi Mungu, tunapoendelea kutafakari maneno haya, Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja, ili wakati ule ambapo mjoli wako na mtumishi wako uliyemweka kulichunga kanisa mahali hapa.
Ni furaha kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia. Ni furaha kumjengea Mungu nyumba ya kufanyaje? Ya kuabudia. Kwa nini tunasema ni furaha? Wapo watu wana fedha nyingi, lakini hawana hiyo nafasi ya kumjengea Mungu. Mimi na wewe, haijalishi hatuna fedha, lakini mioyo yetu imekubali kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana tuko mahali hapa. Kumuuliza mchungaji jinsi alivyopita kwenye magumu wakati anatafuta watu wakuja kusupport huduma hii, atakwambia ni kweli kabisa, kumbe ni neema kupata baraka ya kumjengea Mungu. Bwana asifiwe.
Na wakati mwingine watu hawaelewi, hakuna mtu mwenye fedha aliyekusanya fedha na vitu vingi kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba, lakini Mungu hakumpa kibali cha kujenga nyumba. Sio mambo ya utani. Kasome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mungu anamwambia Daudi, wewe kwa sababu ya kumwaga damu za watu huna nafasi ya kunijengea mimi.
Kwa hiyo wewe uliyepata nafasi ya kumjengea Mungu, hebu shangilia kwa makofi ya moyoni, sio haya ya mikononi, moyoni mwako useme Bwana asante, kwa sababu na mimi umenichagua kuwa miongoni mwa watu tutakaomjengea naye Mungu nyumba.
Jinsi gani Mungu anachotafuta kwanza ni moyo wako. Yaani moyo kama umekubali juu ya fedha, Mungu atakupa. Unajua Wakristo wengi tunashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mioyo haiambatani na ile kazi. Yaani kitu cha kwanza ni kukubali kwamba mimi niko tayari kufanya. Ni jinsi gani nitafanya, mwachie Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema mbele ya kusanyiko hili na Mungu akiwa shahidi, Mungu anataka sisi tuifanye hii kazi ya kumkumbuka kwa kumtengenezea nyumba nzuri, nyumba ambayo watu wakiingia watawasifu nyinyi mliomjengea Mungu. Sasa anasema lazima tuwe na moyo wa kufanyaje? Jamani, si nimesoma hayo maandiko? Lazima tuwe na moyo wa kufanyaje? Na wauliza, tuwe na moyo wa kufanyaje? Moyo wa kujitoa. Moyo wa kujitoa ni kukubali kubeba yasiyostahili kubebwa.
Haujasikia wanawake wanasema mama fulani anajitolea kweli, kila msiba yupo. Hamjasikia? Sina wauliza sasa, mnanikasirikia, mnanikasirikia nini? Na wauliza, hamjayasikia hayo? Au ukasikia mama yule kwa ukarimu. Yaani kila mgeni akija yeye anajitoa akalale kwake. Humu kanisani, mchungaji pima siku moja, wageni wakija usitoe kwenda kuwalaza gesi, waambie washarika wako, naomba ambaye yuko uone mijitu mingine haijitoi, ina nyumba nzuri, ina magari lakini haijitoi. Sio hataki, hana moyo wa kujitoa. Lazima Mungu akupe moyo wa kujitoa. Yaani ukubali kubeba madhaifu ya watu wengine. Na watu wengi hatuondoki kwa sababu hatukubali. Mungu akikupa, hakupa utumie peke yako. Mungu amekupa ili uwasaidie wasionacho. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho anasema, nyinyi mlio na nafasi wasaidieni wale wadhaifu. Utakuwa kama watu wa mataifa, eti anamkanyaga asiokoka, anambia nenda zako wewe una dhambi. Sasa si ana dhambi, umsaidie wewe uliyemshua Mungu. Yesu angefanya hivyo sisi tungepona. Yaani mimi nawashangaa Wakristo. Unajua wakati mwingine nauliza hivi huwa hao wanamuelewa Mungu? Mungu anataka, anasema aliye mdhaifu wa imani, wewe uliye na imani mfanyeje? Lakini mwenye makanisani mnabaguana, unasikia yule hafai, hata huko, hata nyinyi waimbaji wenyewe wanajiita watu wa faragha, na kikundi kinaharibu kanisa. Kwa mimi wachungaji sijui, watu wanajiona mbingu ni ya kwao, mbingu ni ya watu wote. Yaani kinachosumbua usiende mbinguni ni dhambi zako, lakini ukiacha dhambi, haijalishi ulikuwa mchawi, haijalishi ulikuwa kahaba, na wewe unaingia mbinguni. Nasema namna gani? Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 uone Petro alivyokuwa anajifanya yeye ameokoka kuliko watu. Anaambiwa chinja, ule anasema mimi siwezi kula kisicho kisafi. Anaambiwa chinja, anasema siwezi. Mungu akamwambia wewe, kilichotakaswa na Mungu usikite haramu. Petro hakujua ni katika nini. Kumbe Mungu katika ulimwengu wa roho anamuonyesha Kornelio. Maana Kornelio hata mlango wa kanisa alikuwa hajui, lakini alikuwa anatoa sadaka. Sadaka zake zilimfanya aone nini? Mimi naongea na wanadamu hapa. Wewe acha kupoteza makofi, unainua mikono. Mwaka huu upite. Bia Mungu asema hata upumbavu wako mwaka huu upite, una chochote kwenye kapu la sadaka unanisumbua mimi. Mungu hasumbuliwi na maombi. Mungu anasumbuliwa na maombi yenye sadaka. Usipoteze muda kwa kuchemsha mifupa. Mifupa haivi, utamaliza kuni. Jijue Mungu anachotaka kuona ni share. Hivyo alivyokupa unamheshimu navyo. Ndio maana katika Methali 3:9-10 anasema mheshimu Bwana katika mali zako na malimbuko yako, na yeye ndipo atakapozijaza ghala zako. Sasa wewe unataka Mungu akuheshimu kwa kipi? Mungu anataka wewe utangulie kumheshimu. Ndio maana anasema katika Ayubu 41:11, ni nani aliyetangulia kunipa mimi hata mimi nimlipe? Vitu vyote vinatoka kwangu, tena vinarejea kwangu. Heshima na utukufu utabaki kwa Mungu. Wewe unapoteza kupiga makofi tu pa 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 pa, kiatu kinakwisha pa pa. Mungu hakurudishii. Maana wewe ataimba mwishoni wa ibada huu, nimrudishie Bwana nini? Hata lisiotoa sadaka nao utasikia kwa ukarimu wake wote alionitendea tu. Kutusababishia sisi tunakosa baraka. Maana Mungu mpaka ataimba mtu wa watu, nimrudishie Bwana nini? Halijatoa sadaka wala kwa ili kiwapo chakula. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na baraka zangu kujaa katika nyumba yenu, hata isiwepo nafasi. Tuulizane leo nyinyi mnaoenda kulima shamba, hata mpunga gunia 10 hujapata, hujiulizi kwa tatizo ni umelima eka 5 unapata gunia 3, afu unaambia wenzio nimepata. Umepata, umeharibu hela zako. Shida sio kwamba Mungu haachilii baraka. Sisi tunazuia baraka za nani? Kwa sababu akitupa sisi hatumrejeshei. Sasa anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Sasa Mungu hakemei. Yaani shida iliyopo ni kwamba Mungu hakemei. Unapata milioni sasa hivi, kesho asubuhi huna hata senti 5. Hela imeingia kwenye mifuko iliyofanyaje? Usiniangalie mimi, siagai.
Anasema kwamba mmeiacha nyumba ya Mungu katika hali ya vumbi namna hii. Nyinyi nyumba zenu zina mapambo na kila kitu. Pandeni mlimani mkakate miti mkaijenge nyumba ya nani? Ya Bwana. Ili Bwana aachilie baraka. Anasema mnakula lakini mnavaa nguo lakini hamuoni, na kila anayepata fedha anatia katika mifuko iliyofanyaje? Amepata laki leo, kesho asubuhi hamna. Madeni tu ndio yanaongozana namna hii. Kwa sababu gani? Utulivu haupo. Mimi napenda sana Biblia. Katika kitabu cha Mithali anasema chakula na mboga palipo na utulivu ni bora kuliko litonge lililojaa kila aina ya nyama na masimango. Hakula chakula cha masimango, yani usiviwe. Wapendwa ndugu zangu mlioko hapa, hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama ikifika wakati wa kufanya kazi hii, tusiangalie shida tulizonazo, tumuone Mungu aliyeko mbele yetu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 22 anasema, niangalieni mimi enyi ncha za dunia mkaokolewe, maana zaidi yangu mimi hayupo Mungu mwingine. Kwa hiyo leo tumefika mahali ambapo tunatakiwa tumwangalie Mungu. Hatumwangalii kwa sababu nyingine yoyote, tunamwangalia kwa sababu baada ya kumwangalia atakuokoa. Sasa niweke maneno kama sita tuondoke hapa. Jambo la kwanza, tuone neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nehemia sura ile ya pili. Tutasoma ule mstari wa 17 na 18. Hapa nataka kusema huyu Nehemia ndiye aliyekuwa yuko Shushan ngomeni, amekaa, anakuja Hanani, ametoka huko, anamuuliza niambie watu wa kule. Ukisoma Mwanzo kule hiyo sura ya kwanza, lakini mimi nataka uje usome sura ya pili. Anasema watu, jamani, nauliza, anasema watu wa huko wako katika ziki kuu, maana kuta wa Yeriko umebomolewa na malango yake yamechomwa moto. Yule jamaa mimi namshangaa, walokole tuliookoka tungefikia pale. Yule jamaa akalia na kusaga meno. Sasa katika ile sala mimi ndio amenivuta kweli. Ile unaipata kwenye hiyo Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5. Akaamka akasema, Baba, sisi tumekutenda dhambi. Sasa najiuliza wale walifanya ukahaba, huyu mbona yuko huko alafu anasema mimi nilifanya ukahaba? Unafikia kiwango hiko, unaniangalia nini? Jiulize. Ukimwona mtoto wa mwenzio kwenye ukahaba unainua midomo. Hewa hajala, waacha hayo mambo, Mungu atakuja kukupiga uzeeni, utakuja kufanya vitu vya ajabu mpaka wakakushangaa. Ambie wenzio wanaona hii hali ya vumbi. Si umesimama useme, kwani unasema? Anasema habari ya kanisa kuwa bovu. Sasa unaogopa kuambia wenzio mnaona hali hii?
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyonayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa, na malango yake yalivyo.
Nilichofurahishwa, wale watu wakasimama wakasema haya na tufanyaje? Mbona nawauliza, wakasema haya na tufanyaje? Hebu wangapi wako tayari kusema maneno haya, haya na tujenge? Nyosha mkono juu kama uko tayari. Bwana akubariki. Wakati ukifika tutamjengea Mungu. Kwa hiyo kiangazi, kwaya zikiimba hapa, vumbi linaruka na tunaondoka na vifua. Baadaye tutapata TB kwa sababu ya uvivu wa kuweka nyumba ya Bwana katika hali ya kupendeza. Lakini mimi nampenda sana Mfalme Daudi, hata kama hakujenga nyumba ya Mungu, lakini alisema shauku yake. Nyakati wa kwanza tutaona sasa nia ya Daudi, na hapa anamueleza mwanaye Sulemani. Lakini tuanze na hiyo Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 3. Ameweka shaba, ameweka fedha, ameweka nini. Nyinyi mmetoka huko nyumbani kwenu, kuku hamna. Kama kuku hamna, mafuta ya alizeti hamna. Hivyo vitu mmemwekea nani? Mwenzenu shauku yake ni kutoa kila alichonacho kwa ajili ya nyumba ya nani? Yaani wengine wangekuja na misumari, wengine wangekuja na nondo, wengine wangekuja na mchanga. Nyumba ya Bwana ingefanyaje? Lakini watu wamekuja na hela, alafu hela yenyewe basi ingekuwa na nguvu, sijui. Bwana asifiwe.
Mwambia Sulemani mwanaye, kwangu mimi nia yangu
Sikiliza, Daudi anamwambia mtoto wake, kama mchungaji wenu anavyowaambia, nia ya mchungaji wenu ni mji huu wa mzuri, tena mpigieni makofi, maana hapo mmenunua mji wa naye. Na watu wanakwenda katika mstari ulionyooka.
Sasa hivi wanawajua kule kwamba ukienda Sinai unakula chai nzuri, chapati nzuri, supu nzuri. Lakini nimesikia mzee wangu Mrema akasema alishawahi kuja. Leo angepotea kwa sababu alikuja huwezi kuliona kanisa, unaona giza giza, kanisa halionekani. Lakini leo ukiingia kule unaona na vibao vimeandikwa. Mimi jana nikuja kumsalimia mchungaji, naambia bodaboda angalia KKKT afu kimshale kimeenda wapi. Lakini kuna siku nilipotea. Kwa hiyo mnaonekana kabisa ndani ya kumjua Mungu, lakini pia mna maono, mnayo maono ya kimungu. Kwa hiyo huyu jamaa anapopenda, mmesikia hapa kwamba nia ya Daudi ilikuwa kumjengea nani? Hakumjengea kwa sababu amemwaga damu. Hapa amke mtu aliyemwaga damu nyingi aanze kutangulia, maana tutafika tumjengee Mungu, asije akaonekana mtu ambaye mmekuja. Tunaweza kuona kwamba hakuna furaha inayofurahisha Mungu kama padimio yetu tutafanya kwa moyo wa kupenda. Yaani Mungu anaweza asipokee sadaka yako kama unakwenda mbele za Mungu kwa mahuzuniko. Jua Biblia wanaambiana Kaini eti alitoa vihindi vidogo vidogo. Wacha huo ulio unatakiwa uje urekebishwe. Shida ya Kaini hakuwa na moyo uliokunjuka, ndio maana Mungu hakumtakabali. Yaani Kaini alienda na sadaka, lakini moyo wake haukuwa unatamani kutoa sadaka, kwa sababu Mungu aliona nia ya Kaini sio kutoa sadaka, hakumbariki. Kwa hiyo nataka nikwambie, haijalishi una kiasi gani. Na hapa wachungaji waambieni washarika, Mungu huwa anaangalia nia kabla ya kupokea sadaka. Yaani kabla hujatoa kile ulichonacho, Mungu anaangalia nia yako. Kama nia yako ililenga kumtolea Mungu, Mungu atakubariki. Nasema kwa nini? Kasome kitabu cha Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 41. Utaona Yesu mwenyewe alikuwepo kwenye kusanyiko la watu. Watu wakaja wakatoa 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 wakatoa. Akaamka mjane mmoja. Ule mjane akaenda kutoa senti 2 kwenye ile kapu la sadaka. Baada ya makutano, Yesu akawaita wanafunzi wake akamwambia, wale wote mnaowaona hawajatoa kuliko mwanamke huyo. Wale wanafunzi, unajua katika hali ya kawaida wakamwona Yesu kama vile amepungukiwa. Yaani aliyetoa senti 2 na aliyetoa milioni 1, aliyetoa senti 2 ametoa. Mungu wa Yesu akawaambia wale walitoa iliyowazidi, lakini huyu katika alivyo navyo ametoa alivyo navyo. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa hapo au unamuelewa. Yesu anataka utoe kile ambacho kinaendana na wewe. Nilikuwa Masaini. Mimi niwaambie. Tisa mstari huu unaupenda sana. Na huu mimi nimeupata baada ya kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Dudubaya anaimba kila siku, anaimba. Uso tunaongozwa na moyo wa kufanyaje? Soma hiyo Kutoka 35 mstari wa 22.
Kutoka 35.
Wa Sinai wake kwa waume wakaleta sadaka kwa kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wakafanya kwa kupenda. Yaani kupenda zimekuwa mara hizi. Wapendwa, mmeziona kupenda huko? Yaani tufanye kwa moyo wa kupenda, na tunapofanya kwa moyo wa kupenda ndipo Mungu anaishi pamoja na sisi. Ninapoona watu wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu kwa hiari yao, wakisukumwa na nia ya ndani, ule msukumo wa ndani ndio unasababisha mtu amuone Mungu. Na hapa nataka niseme mfano wa mtu mmoja ambaye tunamsoma sana katika Biblia, Abraham. Watu wengi hawajui stori ya Abraham, lakini mimi nataka nikuletee kwa uchache. Abrahamu alizaliwa na mzee mmoja anaitwa Tera. Huyo mzee Tera hakuwa mzuri katika mambo ya kimadhabahu. Yaani alikuwa na vitu ambavyo havistahili. Mungu akamwambia Abrahamu ajitenge na baba yake nani? Baba yake Tera. Akatoka katika kujitenga na baba yake Tera, akamchukua mtoto wa kaka yake ambaye anaitwa Lutu. Wakachukua wakaenda Uru wa Kaldayo. Walipokuwa katika Uru wa Kaldayo, wakawa wanalisha makundi yao ya ng'ombe. Abrahamu akiwa hana ng'ombe wengi. Sasa wanataka kupita kwenda mahali fulani panaitwa Sodomu. Huko kuna mfalme watatu. Abrahamu akaona mke wake ni mzuri kuliko wanawake wa upande ule. Akaijua roho ya mfalme.
Kwamba mfalme yule alikuwa hapitwi na sketi. Na watu ukiona hapitwi na sketi usipate tabu. Hiyo ni roho inakamata wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hutakiwi kumcheka, unachotakiwa ni kumuombea, maana hiyo ni roho. Sasa yule mfalme hapitwi na sketi. Abrahamu akamwambia mke wake, huko tunakoenda lazima litakutokea hili. Sasa tukubaliane mimi na wewe, ili mimi nisiuawe, wewe utachukuliwa kule. Ukiulizwa sema mimi kaka yako. Basi wameingia kwenye ule mji, mama kakamatwa na yule mfalme. Abrahamu kaingia kwenye magoti yake, anamlilia Mungu wake. Tumechanganyika hapa, nitasema kwa mama nani. Kaenda yule kahangaika, hakuna kilichotokea. Asubuhi kuna kucha, anamfuata Abrahamu, vipi bwana? Akambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema sawa. Basi kwa sababu hiyo mimi nimefanya kosa. Ndio unaona ukienda mahakamani mtu kakamatwa na mke wa mtu, wanasema alipe ugoni. Imetoka kwenye Biblia. Abrahamu akalipwa mamali na mang'ombe mengi. Abrahamu akawa tajiri, akaondoka na ule utajiri wake. Sasa katikati ya wale wafalme wakawa wanagombana, wafalme wa Shamu. Abrahamu akaamua kwenda kupigana. Alipopigana kule, wale watu wakamzawadia ng'ombe kufananishwa na Yesu Kristo. Abrahamu akatoa fungu la 10. Alipotoa fungu la 10, Mungu akasema, yule mfalme wa Melkizedeki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, na Mungu aliye juu sana awe adui wa adui wa nani? Wa Abrahamu. Abrahamu akaanza kuwa tajiri. Ukitoka hapo unaenda sura ya 15. Abrahamu anawaza juu ya mtoto, maana Sara umri unakwenda hakuna chochote. Abrahamu akiwa katika maono hiyo, na nimetoka 14 naingia 15. Mungu akamjia katika ndoto akamwambia Abrahamu, Abrahamu, usiogope, mimi ndiye Mungu niliyekutoa Uru wa Kaldayo. Una hofu gani? Akasema juu ya uzao. Akamwambia toka nje. Abrahamu akatoka nje. Alipotoka nje akamwambia inua macho yako utazame wapi? Mbinguni. Akamwambia unaona nyota? Akasema ndio. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Abrahamu hakuwa kama walokole wajingajinga wameokoka kuliko Yesu. Wanamwambia mwenzio huende mbinguni. Mbinguni haendi ni kwenu, mbinguni ni kwa Mungu. Akitubu dhambi anaenda. Mwambie mtu huendi kwetu, lakini kwa Mungu watu wanatubu na wanakwenda. Abrahamu hakuwa kama yeye. Alipoambiwa na Mungu vile, Abrahamu alimuuliza swali Mungu, niyapataje haya? Sasa katika ule mstari wa 7 Mungu akamwambia kama unayataka haya, nitolee ng'ombe dume wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, mbuzi dume wa miaka 3, njiwa pamoja na nini na hua. Abrahamu alipotoa hivyo, Mungu akambariki Abrahamu, akawa na ng'ombe wengi na kila kitu. Sasa wewe unataka ubarikiwe, umemtolea Mungu nini? Sadaka mbili unatangaza hapa mpaka kule viwandani. Sadaka nyingi, sadaka nyingi, sadaka nyingi. Utaratibu tu wa kanisa lako kwamba sadaka haitakiwi itolewe kabla haijaandaliwa. Bwana asifiwe. Yaani hata mimi hii ndio sema kwa kuwa tunaanzisha, lakini sadaka inatakiwa itangazwe leo, itolewe Jumapili. Lakini kwa sababu kanisani tuna watu, sijui mimi nisemeje, sitaki niseme maana nawezekana nikaonekana nina hila, lakini Biblia inasema moyo wa sadaka mtu anatakiwa aandaliwe. Hakuna sadaka ya kukurupuka. Bwana kanisani tu mkaambiwa leo tunatoa hiki na hiki. Yaani utaratibu ukikosekana unaumiza mioyo ya Bwana asifiwe. Abrahamu alipotoa haya, sasa akawa ana shida ya mtoto. Mama amefikia miaka 95. Kwenye sura ya 18, sadaka ambayo watu wengi hamtoi. Mimi nashukuru kuna mahali sitasema, maana mmoja yuko hapa. Walikuwa na sherehe yao ya family day. Mimi nisiyestahili nikaitwa nikala pale. Na mimi nilipoondoka pale niziona baraka za Mungu. Sasa wewe toka umeanza mpaka unazeeka, hujamkaribisha mtumishi nyumbani kwako, unabarikiwa vipi? Sadaka ya chakula inafungua kweli, fungua tumbo la Sara. Na niangalie nini? Kasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 11 anasema Abrahamu akiwa amekaa kwenye shina la mwaloni akaona watu watatu wanakuja kwake, akakimbia akaanguka kifudifudi, akaambia, bwana zangu, kama ni vema na nimepata kibali machoni penu, tafadhali mkubali niwanawishe miguu muingie ndani kwangu. Wale watu wakamwambia sawa, akawanawisha miguu akaingia ndani kwake. Alipoingia ndani kwake akakimbia kwenye zizi, akamwambia kijana anayechunga, tafuta mwanandama mdogo mchinje mwandae. Akarudi kwa mke wake akamwambia, chukua ngano na siagi, kanda chapati hawa watu wale. Wale watu wakawa wanakula. Walipomaliza kula wameshiba, wakamwambia Abrahamu, yuko wapi Sarai mke wako? Nimesema Mwanzo 18, hiyo ni 1 mpaka 11 ndio nakusomea. Akaambia yuko huko uani. Akaambia mwakani majira kama haya Sara atapata. Kama Kawaida yenu wanawake, mume wako kiatu kimeisha, badala ya kumwambia mume wako kiatu kimeisha, unaungana na wenzio unacheka. Yaani hiyo ni kawaida yenu wanawake. Sasa akasema lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lina. Wale watu Yesu akaondoka, maana katika ile kundi Yesu alikuwepo. Wale wengine wakaenda Sodoma na Gomora. Baada ya muda Isaka amekuja hajakuja? Isaka amekuja hajakuja? Amekuja kwa sadaka ya toa ndugu yule. Amekuja kwa sadaka ya chakula. Na nikitaka kukuelezea sadaka ya chakula, nenda kasome pia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 8 mstari wa 16, utamkuta mtu anaitwa Mshunami, mtu kikubwa, mfalme, lakini walikuwa wamekosa mtoto. Wakamuona mtumishi kama mimi nilivyopita, wakamwambia mtumishi, kama unaenda huko kuhubiri kwa makala, ukirudi pana chai hapa. Yule mtumishi akarudi akanywa chai. Siku ya pili akamwambia, unaonaje tukutengenezee chumba ndani ya chumba na tuweke kitanda na godoro ukae pale. Yule mtumishi akasema. Alipolala usiku, mtumishi akaona shida ya yule mtu. Asubuhi na mapema kimbelembele, kwenye kazi yote kimbelembele yupo. Gehazi kakimbia akamwambia, akaambiwa wewe tulia, mume wake kwanza tumuone. Alipoonekana mume wake akamwambia, mama, mwakani majira kama haya utapata nini? Na mtoto akapatikana. Sasa waambieni hao manabii wanaomdanganya, mnatoa hela zenu, mnaacha kanisa lenu, mnaenda kwa manabii. Waende wakachukue kitoto cha siku 4 wakakilalie juu kama alivyolalia nani? Elisha. Maana yule Mshunami alipopata mtoto, baadaye mtoto aliugua akafa. Akatuma Gehazi na fimbo, akaambiwa usiende. Kama kawaida yao watu wa fellowship wao ni kutaja wenzao, fulani kalala mahali fulani. Abrahamu anamwambia mwanawe Isaka, Bwana atajitwalia. Hakumwambia sijui twende tu kwa imani sijui, amwambia Bwana atajitwalia. Sasa wamefika Moria, wamejenga madhabahu. Mzee yule hana huruma, akatandika kamba tata na miguu. Unajua ng'ombe anachinjwa kamba na miguu namna. Kwa hiyo ng'ombe wa sadaka na ngozi. Kwa hiyo mtoto akatandikwa zile kamba, akalazwa kwenye madhabahu. Hishi baba akakamata kisu, mimi nakutoa sadaka, wewe ni mbariki Mungu. Anataka kuchinja. Malaika akamwambia Abraham, Abraham, usimnyoshee mwanao kisu, tazama pembeni yuko sadaka. Abrahamu anafanya, anamfungua mtoto wake. Sasa angalia mpaka 18. Mungu anamwambia Abrahamu kupitia malaika, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka, hakika katika kukubariki mimi nitakubariki, katika kukuzidisha mimi nitakuzidisha, katika kukuongeza mimi nitakuongeza, na mataifa yote yatapitia utajiri kupitia wewe. Wewe na mimi tunapata baraka kupitia Abrahamu. Sasa wewe leo una baraka, kama hujaitengeneza madhabahu, watoto wako hawawezi kulisi baraka. Bwana asifiwe. Mmoja atengeneze ili Mungu anapoachilia baraka, baraka zisiwe za kwako, baraka ziende kama mwisho. Kwenye somo tulilosoma anasema mkiyafanya haya hakikisheni mtawarithisha watoto wenu nini? Jamani, si msome hiyo Wafalme wa Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28. Hebu soma ule mstari wa 8, tunamalizia mahubiri. Tuna maandiko
Kama sema, basi sasa machoni pa Israeli.
Basi sasa mbele ya kusanyiko hili lote na Mungu akiwa nani? Shahidi. Basi tafuteni kwa bidii kutenda sawasawa na nani? Na Mungu wenu, ili Mungu wenu awarisishe muweze kumiliki, na nyinyi baadaye muwarisishe watoto. Hajasema fanyeni, amesema basi sasa fanyeni kwa bidii. Bwana asifiwe. Sasa bidii unayo wewe. Unajua watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajui bidii unayo wewe. Bidii yako inaweza ikawa 300,000. Bidii ya yule inaweza ikawa 1,000,000. Bidii ya huyu inaweza ikawa shilingi 50,000. Kwa hiyo tusione aibu kufanya kwa bidii kwa kadri Mungu alivyotupa. Bwana asifiwe. Na nimalizie kwa Ezra 2 mstari wa 68. Sasa hii ni kwa wageni mliokuja. Hayo mengine ni hubiri kwa watu wa hapa. Sasa hii ni kwa wageni. Mzee Mrema, Mzee Noa, mzee wangu pale, babangu hapa, profu, hili ni la kwenu, kwamba na nyinyi mmepita hapa, mmewaona watu hawa kwenye aibu. Ezra 2:68. Mzee Noa, kama umeuona sasa mwana
Huu wa mbali.
Na sadaka watoa kwa unyonge.
Ukanililia, ulikuwa mgonjwa ukanililia, sasa wanitolea nini e mwanangu? Na sadaka watoa kwa unyonge. Ni kweli Mungu, sisi ni watu wako, kondoo wa malisho yako. Wewe usaidia sana katika maisha yetu. Hatukustahili kuwa hivi tulivyo, lakini ni wewe pamoja na wazazi wetu umeweza kuwapigania wakaweza kutusomesha, umeweza kuwapigania wakaweza kutupa wake, na sasa tunaitwa baba, wengine tunaitwa babu. Ni kwa rehema zako na uaminifu wako. Leo tuko mbele zako, tumemchinja mbuzi aina ya mponde. Baada ya muda mdogo kila mtu ataweka nyama ambayo wewe unastahili. Wako ambao watakuwekea salala, wako watakao kuwekea kidari, wako watakao kuwekea paja, wako watakao kuwekea miguu, wako watakao kuwekea mgongo. Mungu, katika jina la Yesu, nakataa miongoni mwetu kuwepo mtu ambaye atakuwekea kichwa, utumbo na miguu. Asiwepo Baba, bali kila akaweke, hata akishindwa akaweke maini. Baba wa rehema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapolikaribia tendo hili, utukufu wako tunauachilia kwako. Utubariki na kutulinda na kutuongoza katika njia za haki, kwa ajili ya ukuu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen. Niwaombe mkae.
Atatazama ulivyotoa kwa moyo wa unyenyekevu, mkono wa Bwana utapokea sadaka njema sana. Atatazama ulivyotoa